En tout cas mimi kama mfanya siasa, kitu ya kwanza ambayo imenikera ni kwa sababu ile arrêté wameifanya mu illégalité. Illégalité kwa sababu haikuheshimia taratibu, haikuheshimia procédure administrative. Tukiona sheria yetu kwamba ni bourgmestre njo anapaswa kukamata ile initiative ambayo alifanya na ile initiative anaisoumettre kwa gouverneur, gouverneur njo ananommer officiellement. Donc par rapport na procédure, en tout cas tuna kama kuko vice na ile tunapaswa kuidécrier sa gisi mimi kama vile juriste de formation na anapaswa kuidécrier sa gisi mtu ambaye anataka sheria itekelezwe. Aussi par rapport na fond, tunaona kama ile arrêté wale watu ambao wamepewa madon ambao jina zao bamezipatia maavenues fulani fulani ni watu ambao du point de vue wala par rapport na macritère juridique, bon, tuache di critère juridique, tushasema par rapport na critère moral wala macritère moraux, par rapport na critère historique, par rapport na critère sociologique, wengi baadhi yao hawakumériter, na ile ndio inafanya mimi kama vile mtu ambaye alikuwa na lutter jour et nuit pour que wa leader wa notable ambao waliacha jina, les fils du terroir, puisque kana ongea fils du terroir najipenche sana mu territoire, hapana mu, kwa sababu vile yetu ingali vile bado kijana na hakuna mtu alisha marquer histoire ya vile mpaka saizi. Mais tuna watu ambao walimarquer histoire ya territoire ya Uvira na wako wengi wengi sana. Sasa lutte yangu ilikuwa ni kuomba viongozi wangali komaske wataimmortaliser wale ambao wametetea, wamesaidia, wamefanya Uvira territoire iweze kuendelea mngambo mbalimbali ya maisha. Na nilitaja jina ya wazawa moya, notamment feu Juma Ndasuma Disi. Ukitaja jina ya Juma Ndasuma Disi, kila mtu Uvira atakwambia ule ni mtu mzuri, kila mtu atakwambia ule anastahili kukuwa immortalisé. Ukitaja jina ya Jean Dagora Ruligita, pasteur wa nani lini, donc premier représentant légal wa CEPAC hapa ambaye aleta maœuvres ya CEPAC. No, kila mtu atakwambia ule ni mtu ambaye anastahili kwa sababu aliacha jina, alifanya maœuvres, aliacha historia nzuri kwenye territoire yetu ya Uvira. Na kama leo CEPAC iko gisi iko, c'est grâce ya vision ambayo alikuwa nayo. Na kila mtu wa Uvira, ukianzia kwa mtoto mdogo mpaka kwa mzee, ataona kama ule mtu anastahili kukuwa immortalisé. Tuko na watu kama vile nani, mfalme wa Wafuliru, nani wa ula kwanza, nani, Kalingishi, aliparticiper mu table ronde juu ya kulomba indépendance pamoja na wa Emery Patrice Lumumba, alikuwa mwile table ronde ambao walifanya Belgique. Mais quand même, pourquoi hatuwezi kumkumbuka kama vile mtoto wa Uvira na kumuimmortaliser? Tuko na nani, Mwami Rampa Romain wa Bavira ambaye amepigwa masasi kwa sababu ya bwana. Kuna kuya marébellion, tuna marébellion inalitaka mpaka sasa kungali cacophonie, confusion juu ya gisi aliweza kufa. Mais ukiangalia kabisa ilituma na kufa ni kwa sababu alikuwa mfalme na wale ambao ni warebelles en complot. Bon, en tout cas kwa kufanya enquête ya kifo yake, mais raison ilituma na kufa ni par rapport ya bwana yake, na alikufa juu ya kazi ambayo alikuwa anafanya, na kazi ilikuwa ni ya kutetea taifa lake ambayo ilikuwa mu chefferie yake. Donc opportunité ya kuimmortaliser wa digne fils ya Uvira iko mu mairie ya Uvira, iko mu territoire ya Uvira. Mais est-ce que ni kila mtu ndio anastahili? Hapana, ya Uvira, kwa sababu wakati wana immortaliser mtu ule ambaye ana immortaliser du point de vue historique, anapaswa kuconstituer idole, exemple à suivre, kwa sababu wanawaka wana immortal. Tukimata exemple ya Emery Patrice Lumumba, wana immortaliser ni kwa sababu wana exhorter wale wengine wa politique waige mfano yao. Bon, immortaliser tu mtu bure, hana histoire, hakufanya kitu, quel exemple? Maana inamaanisha na sisi tufate madésordre ambayo wale wengine wa aventurier walikuwa wanafanya, na sisi tuanze kuifanya. Mais par rapport na jurisprudence, na yua mwenye iko na habilité, mwenye iko na qualité ya kunommer ma entité mu ma ville, mu ma commune ni Monsieur le gouverneur de la province. Wa bourgmestre njo wana propose kwa gouverneur na gouverneur njo mwenye ana confirmer wala ana infirmer vile benye bali propose. Donc kwa kujibia ile swali yako, conseil de sécurité haiwezi remplacer conseil communal. Hii conseil de sécurité, ukiangalia ile commission ambao walifanya juu ya kuangalia comment juu ya kuangalia comment watafanya sélection. Non, il n'y avait que des chefs de quartier non instruits. Wanisamee kwa kuutiliser terme, sisemi juu ya kuwatukana, ni wazee wetu, tunawapenda, tunawaheshimu, mais du point de vue professionnel hawana ujuzi fulani par rapport na vile venye balikuwa yuko nafanya, hawajui sheria, hawajui sheria.
Hawana ujuzi wa.
Hiyo ni kweli, kwa sababu ukiangalia kwa exposé des motifs yao, ukiangalia pale kwa article ya kwanza ya ile arrêté ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanapana exposé des motifs. Ile exposé des motifs iko constitué na trois articles. Ile maarticle ambao walievoquer, ukiangalia na byenye bilifanziwa, il y a une incompatibilité totale, kwa sababu wanasema en vertu ya mavaleur morale. Bon, tukamate watu kama vile Théo Ngwabidje Kasi, en vertu ya quelle valeur morale ndio anaweza kumpatia avenue? Wanasema en vertu ya histoire, tukamate wale wa chef de quartier. Bon, historiquement iko na valeur gani? C'est incompatible, c'est incohérent. Na ndio maana tunasema kwamba ile exposé des motifs na fond ya ile arrêté iko totalement incohérent. Na ndio maana sisi tuna fustige ile na kuonyesha kwamba exposé des motifs par rapport na ce qui a été fait dans les fonds et arrêté, en tout cas tunaona kwamba kulikuwa mauvaise volonté, kulikuwa manque de professionnalisme, kulikuwa aussi tatizo ya fanatisme na tribalisme dedans. Permettez-moi de le dire ainsi. Kwa sababu jina yangu haikutoka. En tout cas, hata wangetia jina yangu mule, ningebambia muiretirer. Mpaka saa hizi siya marqué histoire mu ville ya Uvira. Je n'ai rien fait jusque là. Selon mie, siyafa kitu pour mériter nikuwe immortalisé. Et s'il faut nikuwe immortalisé, hapana, hapana, kama ni ningali hai. Immortalisation ni wakati ulishakufa. Puisque ningali na existe, watu wanayo fulani njoni ni wanafanya ile maœuvre. Ukiniimmortaliser leo mimi Nganya Mwendo Dieumerci. Niko nalalamika juu niko pengine juu niko opposition, mais sio njo raison ile. Kesho na changer na kuwa rebelle wa M23, wala kesho na créer rébellion na kianza wa ndugu yangu na washa kwenye immortaliser, watabadilisha. Wana immortaliser mtu wakati alishamaliza parcours yake yote ya maisha, na wanasema ku parcours ya mtu ya maisha, en tout cas kufatana na vyote venye alifanya, anastahili tumimmortaliser. Donc kwangu kibinafsi, il fallait mettre les personnes qu'il faut, na les personnes qu'il faut, tuko na Juma Ndasuma Hadisi, Jean Dagora Ruigita, tuko na Romain Rampa, tuko na Mwami Kalingi.